إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, siku zinapita, miezi nayo inakwenda, lakini pia miaka inaondoka. Lazima kila mmoja wetu afikirie kwenda mbio kwa siku, afikirie mauti. Kila mmoja wetu kuondoka kwa mwaka na kuja mwaka mwingine, lazima kila mmoja wetu akumbuke akhira na kukumbuka dunia kwamba inamalizika. Ndugu Waislamu, kila mtu atakavyoishi duniani, miaka 70, miaka 80, miaka 100, kuna siku atakwenda akhira. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kila nafsi itaonja mauti. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti vyovyote itakavyoishi duniani. Kwa hiyo lazima tukumbuke kwamba mwaka unapobadilika tayari umri wa mtu unapungua. Kama ilikuwa bado miaka 10, sasa ni bado miaka 9. Kama bado wiki 2, sasa bado wiki 1, wa hakadha. Kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa mahmulu. Kullu ibn untha, kila aliyezaliwa na mwanamke, wa in talat salamatuhu, hata ukirefuka uhai wake, yawman ala alatin hadbaa mahmulu, siku moja tu atabebwa juu ya jeneza. Kwa lazima tukumbuke mauti. Kila siku zinavyokwenda mbio tukumbuke kwamba umri unamalizika. Tusifurahie kwamba kila siku unataka mwisho wa mwezi ufike upokee mshahara. Kila siku, kila wiki unataka iende haraka haraka ili upokee mshahara, ujue kwamba unaharakisha umri. Inna lanafrahu bil ayami naqta'uha wa kullu yawmin madha naqsun min al ajali.
Inna lanafrahu bil ayami naqta'uha, sisi tunafurahia siku tunazozikata tunazimaliza, tunafurahia. Wa kullu yawmin madha naqsun min al-umri min al-ajali, kila siku inayopita inapunguza umri. Kwa ndugu zangu Waislamu, lazima turudi kwa Allah, lazima tufikirie akhira mara kwa mara, tusighafilike na akhira. Dunia inatudanganya, shetani anatudanganya, starehe za dunia zinatudanganya, mapambo ya dunia yanatudanganya, yanatughafilisha na akhira. Dunia ni mapambo tu, dunia ni njia ya kwenda akhira. Tumeletwa duniani kwa ajili ya amali za akhira, tufanye ibada kwa ajili tupate pepo. Hatukuletwa duniani hiyo ndiyo makazi yetu dunia. Lazima tuangalie mbele. Kwa hiyo maisha ya dunia, ndugu zangu Waislamu, na mapambo ya dunia, wengi tunaghafilika na akhira kwa sababu ya dunia. Wamal hayatu dunya illa lahwun wa la'ib wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Allah anasema maisha ya dunia ni upuuzi na ni mchezo, lakini nyumba ya akhira ndiyo maisha kamili. Maisha ya duniani yana maradhi, maisha ya duniani yana matatizo, maisha ya duniani yana shida, maisha ya duniani yana mauti, yana kufa. Lakini maisha ya akhira, peponi, hakuna shida, hakuna matatizo, hakuna maradhi, hakuna kufa. Wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Lau wangekuwa wanajua hivyo wasingekhitari dunia kuliko akhira. Lau walikuwa watu wanajua hivyo wasingetanguliza dunia kuliko akhira. Lakini bahati mbaya tunaghafilika, tunaitanguliza dunia kuliko akhira. Ndugu zangu Waislamu, wengi katika sisi Waislamu tuna upuuzaji wa ibada. Tunafanya kazi zetu za dunia, tunafanya biashara zetu za dunia na kughafilika na sala. Mtu yuko kazini mchana mzima, akirudi anarudia sala zote tano anazisali nyumbani. Ghafla kubwa ya akhira. Yaqulu Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah, ma min muslimin yamut illa nadima yawma wafatihi, hakuna muislamu yoyote anayekufa isipokuwa hujuta siku ya kufa kwake. Ma min muslimin yamut illa nadima yawma wafatihi, hakuna muislamu yoyote anayekufa isipokuwa hujuta siku ya kufa kwake. Qala fa in kana muhsinan nadima alla yakuna zdad, akiwa ni mtu mwema anajuta kwa nini hakuzidisha wema wake. Wa in kana musian nadima alla yakuna statab, akiwa ni mtu muovu pia atajuta kwa nini hakutubia maovu yake akarudi katika taa. Ma min muslimin yamut illa nadima yauma wafatihi, hakuna muislamu yoyote isipokuwa atajuta siku ya kufa kwake. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuna ghafla kubwa, tuna ghafla kubwa ya akhira, tuna ghafla kubwa ya adhabu za Allah, tuna ghafla kubwa ya mauti. Mpaka tukienda kuzika ndugu zetu pia tunakuwa na ghafla. Ndugu zetu Waislamu, tuko mazishini katika maziara pia tuna ghafla, tunazungumza mambo yetu ya kidunia, tunacheka na kufurahika wakati tunamzika ndugu yetu Muislamu. Hili jambo lipo na tunaliona. Ghafla tulionayo ni kubwa, ndugu zangu Waislamu. Mtu anacheka katika maziara kama yeye hatakufa. Mtu anacheka katika maziara kama anafurahika kifo cha yule ndugu yake anayezikwa. Tunayo mambo haya. Muislamu tunamzika, wengine tunacheka na kuzungumza mambo ya kidunia. Ghafla.
Kama hatukukumbuka pale katika maziara, tutakumbuka wapi mauti? Kama hatujakumbuka kuwa na mauidha pale wa kifo cha ndugu yetu, tutakuwa na tadhkira wapi? Ndugu zangu Waislamu, kwa ndugu zangu Waislamu, tukumbukeni mauti, tukumbukeni mauti. Na kila mmoja hajui lini atakufa, kila mmoja hajui. Kwa hiyo wajibu wetu ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha ghafla hii tulionayo. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as-sadiqil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuhusia mambo matano kabla ya kuja kinyume chake. Fi sahihi al-jami' an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema اغتنم khamsan qabla khams, chukua fursa ya mambo matano kabla ya kuja mambo matano mengine kinyume cha hayo. Shababaka qabla haramik, chukua fursa ya ujana wako kabla ya uzee wako. Ukiwa kijana, chukua fursa ya ujana wako, urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ufanye taa, ufanye amali ambapo ukifika uzeeni hutaweza kuzifanya. Ukiwa kijana una nguvu, una nguvu za siam, kufunga Ramadhani na isiyokuwa Ramadhani, saumu za faradhi na saumu za sunna, una nguvu. Ukiwa kijana una nguvu za kusimama usiku ukafanya ibada. Ukiwa kijana una mambo mengi ambayo unayaweza, mambo ambayo baada ya kuwa ni mzee hutayaweza. Shababak kabla haramik, chukua fursa ya ujana wako kabla ya uzee wako. Una miaka 40, una miaka 50, bado ni kijana. Chukua fursa ya ujana wako kwa kurudi kwa Allah na kufanya amali nyingi. Wasihatak kabla sakamik, chukua fursa ya afya yako. Afya yako ni nzuri, chukua fursa ya kufanya amali njema katika wakati wa afya yako kabla ya kukujia maradhi. Ukiwa mgonjwa amali nyingi zitakushinda. Wasihatak kabla sakamik wa ghinaka kabla faqrik, chukua fursa ya utajiri wako kabla ya ufakiri wako. Ukiwa tajiri, ukiwa una uwezo, chukua fursa utoe fi sabilillah kabla huja kujia ufakiri. Hujui kwamba utajiri wako utadumu nao au utajiri wako utaondoka uwe fakiri. Toa, toa lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ujue utajiri wako ni taufiki ya Allah, si kwa ajili ya ujanja wako, wala si kwa ajili ya elimu yako, wala si kwa ajili ya kitu chochote chako. Wama bikum min ni'matin famin Allah thumma idha massakum ad-dhurru fa ilayhi taj'arun. Neema yoyote ile mlionayo inatoka kwa Allah. Wama bikum min ni'matin famin Allah. Toa. Wa ghinaka qabla faqrik wa faraghaka qabla shughlik, nafasi yako kabla ya shughuli zako. Una nafasi, fanya mambo mema kabla hujatiwa katika shughuli zitakazokushughulisha. Wa hayataka kabla mautik, chukua fursa ya uhai wako kabla ya kufa kwako. Idha mata ibnu adama inqata amaluhu Mwanadamu akifa amali zake zote hukatika, hakuna thawabu zinazoingia illa min thalath. Kwa hiyo wahayataka kabla mautik, chukua fursa ya uhai wako kabla ya kufa kwako. Ndugu zangu Waislamu, mtu anatakiwa kila umri unavyopanda anatakiwa azidi kufanya mambo ya kheri. Allah subhanahu wa ta'ala amemwafikisha kupata umri mrefu, miaka 40, miaka 50, miaka 60, 70 na kuendelea. Allah amemwafikisha mtu kumpa umri mrefu, kila anapopewa umri mrefu azidi kufanya kheri. Ndivyo inavyotakiwa kwa kila Muislamu kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalik fi sahih at-targhib an Abi Safwan Abdullah ibn Busr radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam khairu an-nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora katika watu ni yule aliyepewa umri mrefu na amali zake zikawa ni njema nzuri. Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora katika watu ni yule ambaye umri wake ni mrefu na amali zake ni nzuri. Wal aksu sahih, kinyume chake pia ni sahihi. Mtu wa shari katika watu ni yule ana umri mrefu na amali zake ni mbaya. Kila umri unapokuwa mrefu anafanya mambo maovu, huyu ni sharru nnas. Walidhalika fi sahih at-Tirmidhi, an Abi Bakra Nufay ibn al-Harith radiyallahu anhu anna rajulan qala lin-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtu mmoja katika masahaba alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, man khairun nas, nani mbora kuliko watu wengine? Qala sallallahu alayhi wasallam khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora katika watu ni yule ambaye umri wake ni mrefu na amali zake ni nzuri. Thumma qala fa ayu nnasi shar, nani muovu katika watu? Faqala sallallahu alayhi wasallam sharru nnas man tala umruhu wa saa amaluhu, mtu muovu katika watu ni yule ambaye umri wake ni mrefu na amali zake ni mbaya. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidini kukithirisha amal, kufanya amali njema. Kila mtu anavyopewa umri ndivyo azidishe kufanya khair, na ndio katika dua za Mtume sallam, waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair, jalia uhai ni ziada yetu ya khair. Kwa tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe umri mrefu katika taa yake. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala biasma'il husna wa sifatil ula an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.